Wakati Yanga wanahangaika na namna ambavyo Dube na safu ya ushambuliaji imekosa utulivu hasa mbele ya lango, inaonekana tofauti kidogo kwa Simba. Simba wao bado hawajapata mtu kabisa ambaye wanamwamini. Inaonekana bado ni mwalimu anafanya majaribio na sio yeye, kwa sababu ukisema tu Pantev peke yake utakuwa unamkosea. Hii ilianzia tangu wakati timu ikiwa kwa kocha ambaye alikuwa na kikosi msimu uliopita.
Mimi kwa Simba kusema hawana mshambuliaji hatari ambaye anaweza kufunga mabao, hiyo mimi nitaikataa.
Sijasema, ila wao hawaonekani kumwamini mmoja, bado anaonekana kujaribu jaribu.
Yes. Sasa kuto kumwamini mmoja manake ni kwamba inaonekana kama walioko hawatoshi ipasavyo, sio? Ndio maana kila siku wanafanya rotation, wana rotate tu kila siku kila siku. Mimi kwa Simba changamoto yao ya kuto kupata mchezaji ambaye anaiongoza safu ya ushambuliaji ya Simba ni tatizo la moja kwa moja ambalo linatengenezwa na benchi la ufundi la Simba. Kwa sababu gani? Simba amecheza mechi tatu kwenye ligi. Jonathan Sowah kacheza mechi hizi mbili kati ya zile tatu za kwenye ligi, na sio mechi zote kwamba amecheza dakika 90.
Zote kaingia, zote ameingia.
Ni mechi zote kaingia
Na katika hizo mechi tatu wamecheza washambuliaji watatu tofauti.
watatu tofauti.
Nitakukumbusha. Kuna mechi alianza Selemani Mwalimu, kuna mechi alianza Kibu Dennis, sio?
Mwalimu
Na kuna mechi alianza Steven Desse Mukwala.
Steven Desse Mukwala. Lakini kwenye hizo mechi zote tatu kuna moja kabisa hajacheza kabisa, nani? Jonathan Sowah amecheza mbili, kafunga mabao haya mawili. Sasa mtu kacheza mechi mbili kafunga mabao mawili, kwa nini humpangi mara kwa mara kwa mara kwenye kikosi? Kwenye mechi za kimataifa kacheza mechi moja kafunga bao moja, kwa nini humpangi kwenye timu? Maana hilo sio tatizo la kwake mchezaji. Mchezaji akipewa nafasi anafunga. Kwa nini hamumpi nafasi? Hiyo ni shida yenu benchi la ufundi. Simba anayo tabia hiyo kutokea kwa Moses Phiri vile hivi hivi. Akipata nafasi anacheza anafunga. Lakini mwalimu hampangi kwenye kikosi cha kwanza. Ila akizidiwa anamuingiza na anaingia na anafunga. Sasa hilo sio shida sasa ya mchezaji. Hilo sio tatizo la mchezaji. Hilo ni tatizo la watu wanaompanga. Tofauti na Yanga ambao mshambuliaji anapangwa anashindwa kufunga. Lakini huku Simba mtu anapangwa anafunga, lakini hapangwi mara kwa mara. Umenielewa hapo? Umeona, umeonyesha tofauti yangu hapo eh? Simba wanakomana Steven Desse Mukwala ambaye ni miongoni mwa wale wachezaji ambao hawana finishing nzuri kwenye ligi. Ukipanga list ya washambuliaji ambao sio watu, sio wenye, sio hawana matumizi.